Asante sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Neno Biblia inasema kwamba neno lako li hai tena lina nguvu kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Tena linachoma, e Bwana mabwana, linagawanya mafuta na viungo, e Bwana, nafsi na roho. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ninaomba e Bwana uhai wa neno lako, o Bwana, ukaponye ndoa zetu, ukaponye maisha yetu. Uhai wa neno lako ukaponye taifa letu. Wote wanaosikia neno lako Bwana live mahali hapa, na wale watakaokuwa wanasikia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp, popote duniani, e Bwana, neno hili e Bwana mabwana likaachilie nguvu ya kipekee itakayopeleka uponyaji kwenye maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Amen. Basi kama una Biblia yako, una kalamu yako na daftari yako, basi kaa tayari. Ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Yakobo sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12. Biblia inasema namna hii: Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ujumbe huu ambao Bwana amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema uwezo wa ulimi katika kujenga au kubomoa. Uwezo wa ulimi katika kujenga au kubomoa. Maana yake ulimi una uwezo mkubwa sana wa kubomoa ndoa yako, wa kubomoa kanisa, wa kubomoa familia yako, kubomoa taasisi. Lakini ulimi una nguvu sana ya kujenga familia, ya kujenga kanisa, ya kujenga taifa, ya kujenga taasisi. Sasa Mungu ametupa somo hili na nitakwenda nalo kama si wiki nne, Jumapili nne mfululizo, itakuwa labda Jumapili tatu. Na ningeomba kabisa Usipange kukosa ili upate kitu ambacho Mungu amekikusudia. Na wale ambao watakuwa wanasikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia ya WhatsApp, ni vizuri ukisikiliza ukashare na mwingine ili nguvu za Mungu ziweze kuwafikia watu wengine na kuwasaidia katika maisha yao. Sasa nianze kwa kusema tu kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa kuwa alituumba na akatupa viungo mbalimbali katika mwili ili kutusaidia na kutufanya tuweze kumtukuza yeye. Na moja kati ya viungo alivyotupa ni ulimi. Ni ulimi. Na ukisoma vizuri Biblia, sehemu nyingine anazungumza kinywa, sehemu nyingine anazungumza maneno, sehemu nyingine anazungumza ulimi, lakini akimaanisha kitu kimoja. Akizungumza kinywa, akizungumza maneno, maana yake anazungumza ulimi. Kwa hiyo ukisoma Biblia yako unaweza ukaona mahali anazungumza kuhusu kinywa, ujue anazungumza kuhusu ulimi. Kuna mahali anazungumza kuhusu maneno, ujue anazungumza kuhusu ulimi. Na kuna mahali anazungumza kuhusu ulimi, ujue anazungumza kuhusu ulimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa lengo la somo hili ambalo Mungu ametupa ni kutufanya sisi, mimi na wewe, tuweze kujenga uwezo wa kutumia ndimi zetu kama vile ambavyo Mungu alikusudia alivyotengeneza mdomo au alivyotengeneza kinywa au alivyotupa ulimi. Alikuwa na makusudio maalum. Na Mungu anapotufundisha anataka tujenge uwezo wa kusimama kwenye mapenzi yake, kutumia ndimi zetu kama alivyokusudia. Manake Mungu alikuwa na mpango, alikuwa na makusudi, ndio maana akatengeneza kiungo kinaitwa ulimi. Hakutengeneza ulimi kwa sababu ya kusengenya ndugu yako. Hayo ni matumizi mabaya ya ulimi. Hakutengeneza ulimi ili uweze kumlaumu ndugu yako. Hayo ni matumizi mabaya ya ulimi. Na Biblia iko vizuri kabisa, imeeleza. Anasema neno lililo ovu lisitoke kinywani mwako. Maana yake sio makusudi ya Mungu kwamba kinywa chako kitoe mambo maovu. Anasema mtu asimlaumu ndugu yake. Maana yake Mungu alipotengeneza ulimi hakuwa na sababu, hakuwa anamaanisha uutumie kumlaumu ndugu yako. Lakini anasema maneno yenye neema, yenye munyu yatoke kwenye vinywa vyenu, yenye kuwajenga wanaohitaji, wahitaji. Maana yake ni kwamba moja kati ya matumizi mahususi ya ulimi ambayo Mungu alikusudia ni kumjenga mumeo, ni kumjenga mkeo, ni kumjenga mtoto wako, ni kumjenga mchungaji wako, ni kumjenga jirani yako, ni kumjenga rafiki yako, na si kumbomoa, kumjenga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 mpaka wa 37, anasema kila neno lisilo na maana ambalo mtu atalizungumza atatoa hesabu yake siku ya mwisho. Maana yake anasema hivi, anasema kila mtu atakayetumia kinywa chake kinyume na Mungu alivyotarajia atatoa hesabu ya kinywa chake, ya maneno haya. Kwa sababu anasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Uwe mchungaji kama mimi, uwe mzee wa kanisa, uwe mwanakwaya, uwe Mkristo wa kawaida, anasema kila neno lisilo na maana. Maana yake anasema hivi, sikukupa ulimi ili uweze kutamka maneno yasiyo na maana. Sikukupa ulimi ili utamke vitu ambavyo mimi sijavikubali. Nilikupa ulimi kwa makusudi haya na haya na haya. Kwa hiyo kama hutautumia kama nilivyokusudia, ujue unawajibika. Haya ni maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema tutatoa hesabu. Hii inamaanisha kwamba Mungu aliumba ulimi ili kumletea yeye utukufu na si vinginevyo. Lakini unajiuliza swali, kwa nini watu tumekuwa Tukitumia ndimi zetu au vinywa vyetu kubomoa, kusema maneno yasiyo na maana, kulaumu, kusengenya, kusema maneno yasiyo na tija. Kwa nini? Biblia iko wazi kabisa. Ni kwa sababu ulimi au kinywa kinatajwa kama ni kiungo kigumu sana kutawalika. Ni kiungo kigumu sana kukidhibiti. Ni kiungo kigumu sana kukichunga. Na nataka nikwambie hivi, adui mkubwa wa ndoa yako ni ulimi wako mwenyewe. Adui mkubwa wa huduma yako ni ulimi wako mwenyewe. Adui mkubwa wa taifa lako ni ulimi wako mwenyewe. Adui mkubwa wa taasisi yako ni ulimi wako. Adui mkubwa wa maisha yako si kitu kingine, ni ulimi wako. Unajua, Mungu alipokuwa ananifundisha na nilipokuwa nakaa nasikiliza ujumbe huu, nilianza kupiga picha kwenye maisha yangu na kulia sana na kuomba rehema kwamba Mungu, nimetumiaje ulimi wangu dhidi ya mke wangu? Nimetumiaje ulimi wangu dhidi ya Wakristo ulionipa kuwalea na kuwatunza? Nimetumiaje ulimi wangu dhidi ya ndugu zangu na majirani zangu? Nimeutumiaje? Nikawa nalia namwambia Bwana, nihurumie. Unajua umbo langu ya kwamba mimi ni mwanadamu tu. Yamkini wakati mwingine nimekuwa kibinadamu zaidi, nikazungumza maneno ambayo Bwana hukukusudia yatamkwe na ulimi wangu, lakini nikajikuta nimezungumza. Bwana unirehemu. Nilikuwa nalia namwambia Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Na Biblia inasema ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 6 na wa 7, anasema midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Mithali 18 mstari wa 6 na wa 7. Midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Ndio maana nimekuambia adui mkubwa wa ndoa yako, maisha yako ni mdomo wako au ulimi wako au kinywa chako. Na tumesoma kwenye Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8, anasema kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, vinatawalika, na vimeshawahi kufugwa, anasema na wanadamu, vimeshawahi kufugwa, lakini ulimi hakuna awezaye kufuga, hakuna anayeweza kuutawala ulimi. Yakobo anaonyesha jinsi kiungo hiki kilivyo na matatizo makubwa, kilivyo na matatizo makubwa. Ndio maana nimekuambia adui wa maisha yako ni ulimi wako mwenyewe. Adui wa maisha yangu ni ulimi wangu. Anasema kila kitu, vitu vitambaavyo, sijui wanyama wa majini wapi, wameshawahi kufugwa na wanafugika, lakini ulimi hakuna awezaye kufuga, hakuna awezaye kuutawala. Wewe angalia, watu wameweza kutrain mpaka tembo. Tembo anaweza kucheza football. Tembo anacheza football, anaenda mpaka kwenye goli na anafunga namna hii tembo. Watu walivyoweza kutrain. Watu wameweza kutrain mbwa. Mbwa hata ufiche madawa ya kulevya hapa ukasakafia namna hii, analetwa mbwa hapa, anakuja, atatembea na atajua kuna madawa ya kulevya, atafukua, hataondoka hapa, hataondoka. Mbwa anaweza akapewa kitu kwenye kikapu namna hii, akaambiwa mpelekee fulani, na akaenda akaenda mpaka akafika, akampa huyo mtu na akarudi. Watu wameweza kutrain wanyama, lakini wameshindwa kutrain ndimi zao wenyewe, kiasi kwamba ndimi zao zimevunja ndoa yao, ndimi zao zimevuruga kanisa lao, ndimi zao zimevuruga maisha yao. Wameweza kutrain mbwa, wameweza kutrain tembo, lakini wameshindwa kutrain vinywa vyao. Hatari sana, hatari sana. Na Biblia inaweka wazi kwamba madhara yanayosababishwa na ulimi, ndugu zangu, ni makubwa sana. Kuna ndoa zilikuwa imara kweli kweli, lakini kwa sababu ya ulimi Leo hizo ndoa hazipo. Kuna mataifa yalikuwa imara kiuchumi, yamekuwa very strong, lakini kwa sababu ya ulimi leo hii hayo mataifa yameparaganyika namna hii. Kuna taasisi, kuna familia zilikuwa ni familia zinazopendana, ziko vizuri, lakini kwa sababu ya ulimi familia hizo leo hii ni chuki mtindo mmoja. Shida nini? Watu tumeshindwa kutawala ndimi zetu. Uweza wa ulimi katika kujenga au kubomoa. Mtu mmoja akaandika mahali fulani akasema, pigo la mjeledi huchapa ngozi, lakini pigo la ulimi laweza kuvunja mfupa. Mwingine akaandika akasema, ni wengi walioanguka kwa upanga, lakini ni wengi zaidi walioanguka kwa sababu ya ulimi. Lakini pamoja na madhara hayo yote, ulimi bado ni kiungo kizuri, kwa sababu kinawapatanisha ndugu waliogombana na kuweka uchungu mioyoni mwao, lakini ulimi ukawapatanisha, sasa wakawa wanacheka. Ulimi unaweza kupatanisha majirani waliokuwa maadui. Ulimi unatumia ulimi kuwaleta watu kwa Yesu, kuwapatanisha watu na Mungu. Ulimi, watu wakaja wakatubu dhambi zao kwa sababu ya ulimi umewapatanisha watu na Mungu. Mtu mmoja anaitwa Justin Martyr aliandika mahali akasema, kwa kuchunguza na kuangalia ulimi wa mgonjwa, daktari anaweza kugundua ugonjwa wa mwili. Na kwa kuchunguza ulimi, wanafalsafa wanaweza kugundua ugonjwa wa akili wa mtu. Na kwa kuchunguza ulimi, Wakristo wanaweza kugundua ugonjwa wa roho au wa nafsi au tatizo la kiroho la mtu kwenye ulimi. Ndiyo maana unapoenda kwa daktari, wakati mwingine kitu cha kwanza anaweza kukwambia fanya anaangalia anapiga tochi, anaangalia kwenye ulimi. Alafu anaweza kujua matatizo, kajua kwamba una homa au una shida nyingine yote, kwa sababu ulimi ndio unaonyesha dalili za hali ya mwili ulivyo. Akitazama ulimi anaweza kujua chanzo cha tatizo. Na hii, ndugu zangu, ni sawa pia katika maisha ya kiroho. Tunajifunza mengi kuhusu hali ya kiroho ya mtu unapoangalia matumizi ya ulimi wake. Matumizi ya ulimi wake, anavyoongea, anaongea nini, anaongea namna gani, kwa wakati gani, yani ukisikiliza tu maneno yake, ulimi wake unavyoongea, unajua kwamba huyu ana shida ya kiroho. Huyu ni mchanga wa kiroho au ana ugonjwa wa kiroho. Ndio maana ulimi wake unaongea namna hiyo. Na hata Biblia inasema kwenye wingi wa maneno hapakosi dhambi. Hapakosi dhambi. Kwenye unakuta unamsikiliza, yani humo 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 hamkosi dhambi. Biblia iko wazi kabisa. Siku moja tulikwenda mahali na mke wangu, tukamkuta, tumtembelea mtu. Tulipofika tu, mwenyeji wetu najua, ndio tunakutana kwa mara ya kwanza. Hata aliyetupeleka pale hajatutambulisha vizuri. Jamaa akaanza bwana. Yaani anaongea na mambo ambayo hayakuwa hata na ulazima wa sisi kuyajua pale. Ni mara ya kwanza. Tulipotoka mke wangu akasema kaa mbali na mtu huyu. Kaa mbali. Kwa sababu gani? Aliona dalili kwenye ulimi. Aliona dalili kwenye ulimi. Unasikiliza namna hii, unasikiliza ni lawama, ni nini, ni nini, unasikiliza unajua huyu mtu hayuko salama kiroho. Dalili zinaonekana wapi? Kwenye ulimi wake. Mtu wa Mungu ana maneno machache sana. Tena anachagua. Tena anachagua. Hana maneno mengi. Maana anajua katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na dhambi. Biblia iko wazi kabisa. Maneno ya ndimi zetu yanaonyesha ukomavu au uchanga wa hali yetu ya kiroho katika maisha ya kumfuata Yesu. Na ndiyo maana Ayubu aliposikiliza maneno ya mkewe, aliposikiliza maneno kutoka kwenye kinywa cha mke wake, akamwambia we ni mgonjwa, dalili zinaonekana kwenye ulimi wako.
Tupate mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Wewe ni mgonjwa. Anaambia wewe unanena kama moja kati ya wanawake wapumbavu. Ni mgonjwa. Aliona wapi? Alitazama kwenye ulimi wa mke wake. Lakini Yesu aliona ugonjwa wa kiroho kwa Petro. Yesu anamwambia Petro, imenipasa sasa mwana wa Adamu atakwenda kukamatwa na waandishi na makuhani na nini. Petro anamwambia haiwezekani Bwana, haiwezekani. Yesu akasikiliza yale maneno, akasema huu ni ugonjwa, huyu jamaa amevamiwa. Akamwambia rudi nyuma shetani. Kwa nini? Kwa sababu aliona kwenye ulimi, dalili zote zilijitokeza kwenye ulimi. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 2, anasema twajikwaa sisi sote kutoka huku madhabahuni mpaka kule. Anasema twajikwaa sisi sote katika mambo mengi, lakini mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Ndugu zangu, huyo ni mtu mkamilifu, anaweza kuutawala na mwili wake wote. Maana yake kama huwezi kuutawala mdomo wako, huwezi kutawala mwili wako. Ndiyo maana yake. Lakini anachosema hapa pia ni kwamba anasema sisi sote twajikwaa katika mambo mengi, na mtu anayeweza kuutawala ulimi, basi huyo ni mtu mkamilifu. Sasa mimi niulize swali, nani hapa miongoni mwetu ambaye hajawahi kujikwaa kwa habari ya ulimi wake? Anasema mimi Bwana, mimi tangu nimempokea Yesu mimi sijajikwaa kwa habari ya ulimi. Naomba nyosha mkono juu. Usiogope, wewe nyosha tu kwa ujasiri. Naomba mniangalie usoni namna hii, tuangaliane usoni. Nani hapa pamoja na mimi ambaye tangu amempa Bwana maisha namwambia Bwana, mimi leo natubu dhambi zangu, natubu dhambi zangu. Kutoka siku hiyo hajawahi kujikwaa kwenye ulimi wake. Kumbe mnajikwaa jikwaa, mnajikwaa kwa. Sasa niwaambie hivi, kujikwaa. Kila mtu anafahamu kujikwaa. Umekwenda, umekwenda, umekwenda. Umeona umejikwaa. Yaani hukutarajia. Sawa sawa. Kuna tofauti ya kujikwaa kwenye maneno na mdomo wako kuwa mchafu, iko tofauti. Kuna mtu hajikwai ila mdomo wake tu yeye ni mchafu. Nenda kamuulize Isaya. Manake kila akinena yani ni uchafu. Kila akinena anachafua hali ya hewa. Kila huyo hajikwai, huyo ana matatizo. Lakini hapa anasema kwamba mtu ambaye hajikwai huyo ni mtu mkamilifu. Sasa tukiulizana hapa, mimi mchungaji wenu na ninyi, kwenye maisha yetu ni nani ambaye hajawahi kujikwaa kwenye maneno? Kama wote tunajikwaa, Mungu anataka tujue nini? Anataka tujifunze nini? Maana yake anataka tuvumiliane. Anataka tuvumiliane. Mvumilie mkeo kwa sababu ya kujikwaa kwenye maneno yake. Mvumilie mmeo kwa sababu ya kujikwaa kwenye ulimi wake. Mvumilie mchungaji wako kwa sababu ya kujikwaa kwenye ulimi wake. Mvumilie mzee wako wa kanisa kwa sababu ya kujikwaa. Manake kuna mahali anasema hakutarajia, lakini amefanya nini? Amejikwaa. Lazima mjue au tujue kuvumiliana. Kuna watu mahali fulani walikosa uvumilivu. Nilikuwa nachunga mahali fulani na makanisa yetu yalikuwa makubwa makubwa. Sasa lilikuwa ni kanisa la jirani. Lilikuwa lakini la dhehebu la kwetu. Lilikuwa ni kanisa ambalo lina watu karibuni 800. Kwaya yao ile kanisa ilikuwa karibu idadi ya humu ndani wote ilikuwa ndio kwaya. Yaani watu sijui 60 mpaka 80 ni kwaya tu. Sasa unajua lile kanisa kwaya zile zilikuwa zina nguvu. Zile kwaya zilikuwa zina nguvu. Yaani wakienda kwa askofu wakisema leo hii hatumtaki huyu mchungaji, yaani siku hiyo hiyo askofu anaandika barua na unahama. Kwa sababu hata askofu mwenyewe anaiogopa ile kwaya kwamba inaweza ikamwanzishia nini matatizo kama akikataa. Kwa hiyo wakienda wakisema sisi bwana hatumtaki huyu mchungaji, Askofu atasema hivyo, Bwana tumesema mhamishe. Utashangaa wiki inayofuata mchungaji anahama. Kwa nini? Kwaya imesema. Kwa hiyo wachungaji wakawa hawana hata uhuru wa kuhubiri kwenye madhabahu. Hawana uhuru kabisa. Siku moja mchungaji, unajua kwaya zinakosa discipline. Wamealikwa, wanataka kuondoka, hata hawajawekana sawa na mchungaji. Mchungaji akamfika hapa, akaanza kusema madhabahu, akaanza kusema. Walivyotoka tu kwaya ikaweka vigenge kule. Si unajua, akasema sasa wanaanza maneno. Sema huyu mchungaji kazidi, anatumia ulimi wake vibaya sana, ametusema madhabahuni, huyu lazima aondoke. Tunaenda kwa askofu. Vikao vimewekwa, tunaenda kwa askofu. Unajua wanasema, ndio wengine wanasema jamani, si amesema tu kilicho cha kweli, kwani kakosea nini? Wengine wanasema hapana, matumizi yake ya mdomo ni mabaya, kwa nini katusema madhabahuni? Mwingine akawasikiliza akawaambia hivi, jamani, kwani hakuna anayeweza kujikwaa kwa mdomo? Kama matumizi yake ya mdomo ni mabaya, mbona ninyi mnamsema yeye na yeye hayupo? Je, matumizi yenu ya mdomo ni sahihi? Kama mngekuwa na ninyi mnatumia mdomo vizuri, si mngemuita mchungaji mueleze? Lakini mbona mnamsema yeye hayupo? Mbona mnamsema yeye hayupo? Sasa mchungaji kafanya kosa na nyinyi kama mmefanya kosa kutumia ndimi zenu. Nani anamfunga paka kengele? Unajua ni kama bomu lilianguka namna hii, dubwa, kila mtu akaanza kuangalia huku, akaanza kuangalia huku. Lakini walikwenda kwa askofu na mchungaji alihama. Na ndio maana mimi nawaambia watoto wangu, nawafundisha. Ukiwatafakari hawa wanakwaya walikuwa wachanga, walikuwa hawajielewi, walikuwa watu hawamjui Mungu. Mimi nawafundisha siku zote, msihangaike na kibarua wa kwenye madhabahu. Nyinyi hangaikeni na mmiliki wa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunazungumza kwa habari ya kutunza madhabahu. Wewe mkamate mchungaji kwenye madhabahu, kwenye maombi. Unaitunza madhabahu kwa sadaka yako, unaitunza madhabahu kwa maombi. Unamwambia Bwana, wewe ndio mmiliki wa madhabahu. Tunamweka mchungaji, hatutaki maneno yake, hatutaki maonyo yake, hatutaki mambo yake, tunataka maonyo yanayotoka kwako. Tunataka neno linalotoka kwako ambalo litaponya ndoa zetu, ambalo litaponya maisha yetu, ambalo litaponya watoto wetu. Unajua, unamkamatia hapo, unamkamatia hapo. Glory be to God. Ukishamkamatia hapo, unaweza kwenda kulalamika wapi sasa kwamba labda mchungaji sijui kafanya? Hapana. Lakini ukiangalia kwenye makanisa yetu, wale wote wanaolalamikia watumishi wa Mungu, hata kuwaombea hawawaombei. Hawaombei. Wewe kama unaona kazi rahisi, mimi nikupe hapa tu mwezi mmoja, nikwambie Jumapili ya kwanza ubiri, Jumapili ya pili ubiri Mama Trisha, Jumapili ya tatu njoo ubiri hapa. Nakwambia kama hujaanza kusema mchungaji, sasa leo sijui ni neno gani, sijui neno gani, sio kazi rahisi. Ndio maana nakwambia kamatia madhabahu, toa sadaka yako, mwambie Bwana, kwa sadaka yangu umetupa mtumishi huyu, na yeye ni mwanadamu, anaweza kupotoka Bwana akanena mambo yake, lakini tunataka ujumbe unaotoka kwako, tunataka ujumbe unaotoka kwako ambao utaponya roho zetu, ambao utaponya ndoa zetu, ambao utaponya taifa letu. Oh Bwana, tunalia kwa ajili ya madhabahu. Jifunze kuitunza madhabahu ya Bwana. Glory be to God. Mtu anayeweza kuitunza madhabahu namna hiyo, huwezi ukamkuta analalamika kwa ajili ya madhabahu, maana anajua kukamata madhabahu sawa sawa, anajua kuongea na mmiliki wa madhabahu, wala haongei na vibarua wa madhabahuni. Sisi ni vibarua tu wa madhabahuni, ndugu zangu, tumetumwa na mwenyewe. Wewe ongea na bosi wetu, ongea na bosi wetu, mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, yule kibarua uliomweka pale, oh, mtie nguvu, mpake mafuta, mpe neno kwa ajili ya roho zetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya yaliyonipasa tu, yaliyonipasa tu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Kwa hiyo tunahitaji kuvumiliana ndugu zangu, tunahitaji kusameheana ndugu zangu, tunahitaji kurekebishana kwa upendo. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba matendo yote ambayo mwili Yanasukumwa kutenda, yanapata msukumo kutoka katika ulimi. Matendo yote, iwe ni zinaa, iwe ni uchawi, iwe ni uongo, iwe ni kiburi, matendo yote yanayotendwa na mwili yanasukumwa na ulimi. Mwelekeo wa maisha yako, msukumo wake unatoka kwenye ulimi na sio mahali pengine. Ndio maana mstari wa 4 na wa 5 anatoa mfano wa merikebu kwenye Yakobo, anatoa mfano wa merikebu, jinsi ilivyo kubwa limerikebu, limeli hilo, lakini linageuzwa kwa usukani ule mdogo tu. Ndivyo ulivyo ulimi, unatawala sehemu kubwa ya maisha yako. Kinachokufanya unyanyue mguu ukatoka kwenye ofisi yako mpaka ukaenda kwenye ofisi ya mtu mwingine na ukaanza kubwabwaja kule, ni nini? Sio mguu wako, ni ulimi wako. Kinachokufanya utoke nyumbani kwako mpaka kwenda kwenye nyumba ya jirani yako au ya mwingine, sio mguu wako, ni ulimi wako. Kwa sababu ukifika unavuta kiti, alafu ulimi unaanza. Bwana asifiwe sana. Ulimi unaanza, shoga nikwambie, shoga nipe, zinaanza. Ni ulimi, sio kitu kingine. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali 19, 11 mstari wa 9 anasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake, humpoteza rafiki yake kwa kinywa chake. Kinywa ndio kina set mwelekeo wetu wote wa mwili na kila kitu, na ndio kinatia unajisi mwili. Kinachokufanya umpigie mtu simu ni nini? Ni mdomo. Kila wakati mdomo kama unafanya fanya hivi, yani unataka tu utoe toe, umeshapata sasa. Kwa hiyo unataka tu kupeleka hivi hivi. Kwa hiyo ulikuwa unafanya niletee vocha, niletee vocha, maana tayari unataka. Ukiona vocha hamna, ushachukua kanga umefunga, kama ni suruali unakwenda. Sio mguu unayokupeleka, ni ulimi unaenda kumwaga maneno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwelekeo wa ndoa yenu unaweza ukageuzwa na ulimi. Na ulimi wa mama mkwe, ulimi wa mawifi, ulimi wa mashemeji, unaweza ukageuza mwelekeo wa ndoa yenu. Mwelekeo wa kanisa unaweza ukageuzwa na maneno ya watu wachache. Mwelekeo wa taifa unaweza ukageuzwa na maneno ya upotofu ya ulimi wa watu wachache. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali 11 mstari wa 11b kwamba mji hupinduliwa kwa maneno ya watu waovu. Mji au taifa linapinduliwa kwa maneno ya watu waovu, na ndio maana serikali yenyewe ina namna yake ya kudhibiti maneno ya watu waovu, inawakamata, inawadhibiti. Manake wanajua maneno ya watu waovu yanaweza kupindua taifa, yanaweza. Biblia inasema. Lakini sisi watu wa Mungu, sisi tunamwambia Mungu, tazama kinywa cha baba yule, tazama kinywa cha kijana yule, Bwana mbadilishe, Bwana msaidie, asivuruge ndoa za watu.